Acha fujo ba, acha fujo rafiki yangu. Acha fujo rafiki yangu. Ah, acha fujo. Acha fujo.
Hapana, watu tusikilize.
Ah, acha fujo.
Jina langu mimi naitwa Chudani. Mimi ni mwananchi wa Murieti niliyojenga nyumba yangu mimi. Kwa hiyo mimi si mpambe wa pembeni. Kusema ukweli, haya maisha unayayaona. Unavaa buti, ukifika barabarani ndo unavaa viatu, ndo maisha yetu tulokuwa nayo. Lakini tunacholaumu ni kwamba sababu viongozi wanakaa kwenye magari, hawapiti kama mimi ninavyopita, ndo maana hawaoni uchungu. Lakini sisi ndo tunaona uchungu. Kinachotuuma sana sasa hivi, hata ukimuita mtu atoyo, njoo uje unichukue, hataki. Tunatoka dampo kupitishwa tu kwenye haya madimbu kwa siku ni shilingi 2000. Haya maisha sisi wa Tanzania tutayaweza kweli? Tumeshalalamika sana, tumeshaongea sana, tumeshalia sana. Sisi tunachoomba sasa hivi labda tunamuomba Baba Makonda aje atusaidie ili tatizo tulokuwa nalo. Tumechoka. Mbunge anajua, alafu mlima Kwaru ule pale uangalie. Kweli mlima ule pale unaisha, mlima ule pale unaisha. Kweli mlima unaisha, sisi tunapita na mabuti saa hizi. Kweli sisi ni wananchi kweli. Hivi Mama Samia anaona kweli jamani? Mama Samia anaona kwamba tuko kwenye mlima. Ubalozi wetu uko kwenye mlima, lakini sisi tunavaa mabuti hivi. Nini shida? Nini shida? Sisi tumewambia mapolisi watupige mabomu. Kwanza watupige mabomu watuvunje miguu, ila sisi tuna amani, hatujafanyi vurugu, ila tunachoomba tutalala hapa katikati ya barabara. Sisi barabara na pikipiki. Hapo hapo. Nilianguka katikati ya maji. Angalia. Hapo. Angalia kichwa hii hapa, nimenyoa nywele. Hii hapa. Hatuna shida. Tunachoangalia tuende usafi tuko kazini. Cheki miradi yake, cheki. Cheki. Cheki apron hii hapa. Tunaanguka na maji hii hapa. Cheki. Ngoja nikuonyeshe muonyeshe.
Msimu wa sikukuu hela zinapotea hizi.
Hey, kwenye madimbu huku tunakamatwa na nani wale tatumzuka. Cheki.
Hawezi hata kukimbia, kimbia unaanguka.
Jamani, tuliamka tukiwa wawili na tumeshonwa hadi kushonwa madimbwini.
Hela hii hapa. Kama hela zimeenda na maji basi.
Hela zimeenda na maji 40,000 na
Nitamwomba Mama Samia mtaji. Hii hapa, cheki hela. Zimejaa maji. Haya ndo maisha yetu. Hizi tumuonyeshe ndo maisha yetu. Haya.
Simu zenyewe zimeingia maji huku.
Zote.
Naomba mtusaidie nipate mwananchi mmoja ambaye atashirikiana na mwenyekiti wa mtaa kuhakikisha kwamba wanaochimba moram kila siku wanatuletea mende hizi mbili mbili. Naomba mumchague hapa hawa moram, Mheshimiwa Diwani na mwenyekiti wa mtaa, si ndio? Hakikisha kila siku maelekezo niliyotoa, wanaochimba walete moramu mende mbili kila moja, zianze kukaa kwenye haya maeneo, wakati tunasubiri utaratibu mwingine wa kutengeneza mitaa.